Wanafunzi waliomaliza wenye qualification hawawezi wakapata ajira. Wakati umezungumza utakirieti ajira, kumbe kuna ajira za watu hewa. Mtu yoyote kama kiongozi wa serikali ni lazima kujipanga. Kwa hiyo nimezungumza na hili, nimetaka nilizungumze na hili ni kwa faida kwa wafanyakazi wote. Serikali ninaiongoza haina maana ya kuwafrustrate wafanyakazi. Lengo lake ni kujipanga kwa makosa tuliyoyafanya. Na ndio maana nimesema kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi au hata mwezi mmoja na nusu, haitazidi miezi miwili, tusiajiri mtumishi yoyote serikalini. Lakini pia tujipange katika kipindi cha mwezi mmoja hatutatoa promotion. Ninaomba wafanyakazi waelewe hili, kwa sababu tutaendelea kutoa promotion kwa wafanyakazi ambao hawapo, ili tufanye ukaguzi wote. Tukishamaliza, promotion za wafanyakazi zitaendelea hivyo hivyo na ajira zitafanyika, ili kusudi ndani ya serikali tuondoe hili tatizo la wafanyakazi hewa. Ni tatizo kubwa, ni kubwa ambalo linawanyima Watanzania maskini kupata fedha zao kwa ajili ya maendeleo yao. Tunabaki kulipa watu ambao ni hewa. Hii ni kansa, huu ni ugonjwa mkubwa ndani ya serikali, na ndiyo maana ninazungumza, na kwa sababu mko viongozi hapa na katibu mkuu yupo hapa, mlisimamie hili. Na hili nimelizungumza kwa sababu najua nazungumza na wafanyakazi wa BOT, wasije wakatoka hapa wakasema serikali hii inawafrustrate wafanyakazi. Tunataka kujenga mazingira mazuri ya wafanyakazi ambao ni halali, wapate mshahara mzuri, wapate promotion zao wakati, lakini ni wale wafanyakazi wanaovuja jasho lao kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania, sio kutoa promotion kwa wafanyakazi hewa.